Anointing. Anointing ama mafuta ni uwezesho wa kiroho, uwezesho wa kiungu ambao unakufanya wewe kufanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida anashindwa kufanya kwa akili zake ama kwa mawazo yake ama kwa masomo yake. Inaitwa anointing. Anointing ni uwezesho wa kiungu, ni uwezesho, unawezeshwa, unapewa mamlaka, unapewa nguvu, unapewa akili kama Bezalel na Aholiab wakapewa akili na ufahamu wa kuweza kuijenga nyumba ya Mungu. Anointing. Anointing ndio uwezesho wa kiroho ambao unamfanya mtumishi wa Mungu kuweza kuzama katika visima vya rohoni, akaweza kupambanua, akajua vitu na mamlaka yake katika ulimwengu wa rohoni, ili kwamba akaweze kuitimiza kusudi ya mbingu katika nchi. Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amejitolea, amejitolea ama amefanya mkataba na Mwenyezi Mungu, ako katika mipangilio ni ajenda ya Mungu iliyo hapa duniani ambayo inamfanya huyu mtu kuweza kutimiza kusudi ya mbingu katika nchi. Yesu akawafundisha wanafunzi wake kuomba. Akawaambia wanafunzi wake, mtaomba namna hii: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi haya ya Mungu yatimizwe wapi? Duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kwa hivyo kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaweka hapa duniani, kazi yao ni kuifanikisha na kuitimiza kusudi ya mbingu katika nchi. Mtumishi wa Mungu, nataka uweze kuelewa ya kwamba you have a divine purpose. Uko na purpose, uko na kile ambacho Mungu amekupangia hapa duniani. Maandiko inasemaje? Tunakwenda kusoma kuhusu mikataba na maagano. Na katika mikataba na maagano tumeweza kuelewa ya kwamba mikataba ni maelewano baina ya mtu na mtu ama taifa na taifa, ama maelewano baina ya watu wanadamu na viumbe wa rohoni. Na tukakuwa tunaangazia haya maelewano ama haya maagano baina ya wanadamu na viumbe wa rohoni, wanadamu na majini, wanadamu na mashetani, wanadamu na wachawi, watu walioenda wakafanya mikataba wakamwendea shetani. Nataka uweze kuelewa ya kwamba kuna njia tatu ambazo mwanadamu anaweza kukutana na shetani moja kwa moja. Njia ya kwanza ambayo mwanadamu anaweza kwenda kwa shetani akakutana na shetani ni wewe umetenda dhambi hapa duniani, umeishi maisha ya anasa kama vile yule tajiri akaishi maisha ya anasa, alafu huyu tajiri akafa akapelekwa kuzimu. Kwa hivyo njia zake mbaya hapa duniani, alipokufa akapelekwa kuzimu. Kuzimu ni sehemu ya shetani, ndiyo makao makuu ya shetani. Akapelekwa kuzimu kwa sababu gani? Alifanya maovu, akaishi kwa njia mbaya, na katika njia zake za dhambi na kumkosea Mungu zikamwelekeza kwa shetani. Njia ya pili ambayo mtu anaweza kwenda kwa shetani ni mchawi amekuja usiku akakuchukua wewe, akakuiba. Watu wameota ndoto ya kwamba kuna mtu na mtu, watu watatu walikuja usiku wakamchukua, wakampeleka mahali mbali katika mlima, wakaenda wakamfungia mahali na wakaondoka, akabaki anapiga kelele. Sasa ile ndiyo njia ambayo wachawi wanachukua watu wanawapeleka kuzimu. Kuna watu wamechukuliwa wakafichwa katika mashimo ya kichawi, watu waliochukuliwa wakawekwa katika mazingara ambayo sio ya kwao. Hawa watu walichukuliwa pasipo kupenda kwao. Hawa watu walichukuliwa kwa kuibiwa. Watu wanaweza kuibiwa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Exodus ya kwamba yeyote amwibaye mtu na kumuuza ama akipatikana mkononi mwake sharti atauawa huyo. Kwa hivyo tunajua ya kwamba njia ya pili ya kwenda kuonana na shetani ama Lucifer ni kwamba unachukuliwa kwa njia ya kichawi. Unachukuliwa wewe mtu wa ndani, maana mtu ni roho aliye na mwili, anaishi ndani ya jumba la udongo linaitwa mwili. Mtu ni roho aliye na nafsi, anaishi ndani ya jumba la udongo linaitwa mwili. Kwa hivyo unachukuliwa wewe mtu wa ndani, roho yako inachukuliwa, wewe unachukuliwa, unafichwa mahali.
Ndiposa ndoto zako unazoziota wewe, unaota ndoto uko gizani, unaota ndoto uko baharini, unataka kutoka lakini unashindwa utatoka vipi? Ni kwa sababu pale umechukuliwa, umewekwa kuzimu, umechukuliwa, umewekwa katika mazingara ya mashetani, umewekwa Babylon pale katika ulimwengu wa rohoni, umewekwa mahali ambapo ni mazingara ya kuzimu, mazingara ya shetani. Sasa wale majini ama mashetani wanaweza kuja wakakuhangaisha maisha yako, kwa sababu hao tayari wamemiliki roho yako. Hiyo ndio njia ya pili ambayo mtu anachukuliwa anapelekwa kwa shetani. Njia ya tatu ambayo mtu anachukuliwa anapelekwa kwa shetani ni mwanadamu mwenyewe, kwa sababu ya tamaa zake, anachukua wewe miguu yake, anaanza kuondoka, anaenda katika maeneo ya wachawi, anafanya mikataba na wachawi, ama anaingia katika madhehebu ya kishetani kama Freemason, kama Illuminati, kama Skull and Bones Society. Wanaingia katika societies ambazo ni za kichawi na kishetani. Pale yule mtu kwa sababu ameenda na tamaa zake, anataka utajiri, anataka mali, anataka mafanikio. Huyu mtu sasa anajiingiza katika mkataba na shetani, ambapo mkataba huu yeye ana uwezo wa kuaccess anga za kishetani pasipo hata kutumia irizi wala kutumia tungure. Hawa ni mafreemason. Hakuna mahali wamechanjwa, hakuna mahali ambapo wanatembea na irizi ama kitu chochote cha kishetani, lakini hawa wana capacity ya kuaccess Lucifer kwa njia yoyote ile. Wanaweza kutoka kwa miili yao na waka access Lucifer na wakaongea na Lucifer na wakapewa mahitaji yao moja kwa moja, si kama wachawi na waganga. Wachawi wanatumia tungure, wanatumia majini, wanatumia mapepo ili kwamba wakaweze kuikamilisha kazi yao. Lakini Freemason, ma Freemason hawatumii majini. Hawa watu tayari wamejiuza nafsi zao, wamejiuza, wamefanya mkataba, na mkataba wenyewe wameufanya ni mkataba wa damu. Hawa tayari wamejitolea, hawa ni wafuasi wa Lucifer, wafuasi wa shetani moja kwa moja. Yaani hao wanaongea na shetani moja kwa moja, hawahitaji majini, hawahitaji vioo vya kichawi watazame kwenye kioo ama kwenye maji. Hawa wewe unapolala, hawa wanapolala, roho zao zinaamka zinaenda kwa mikutano. Kwa hivyo ni ngumu sana wewe kujua ya kwamba huyu mtu ako katika Freemason ama ako katika Illuminati ama ako katika dhehebu la kishetani. Ni kwa sababu yeye tayari roho yake ndio inafanya kazi sana zaidi ya mwili wake. Ni tofauti kubwa na wachawi. Wachawi lazima watumie irizi, kwa sababu kazi ya irizi ni kuwinda roho za watu. Wachawi lazima watumie mapepo, lazima watumie majini. Na siku ya leo nataka tuangazie kitu cha ajabu ambacho kimenigusa moyo wangu kwa umbali mkubwa sana. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Hosea mlango wa 9 mstari wa 16. Tufungue hapo jamani, tuweze kusoma maandiko katika kitabu cha Hosea. Kuna jambo ambalo linatatiza pale. Maandiko inasemaje? Maandiko inasema Efraim amepigwa, mzizi wao umekauka, hawatazaa matunda. Naam, wajapozaa nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana. Tunaongeleshwa kuhusu Efraim, ya kwamba Efraim amepigwa na tunaambiwa mzizi wao umekauka, hawatazaa matunda, na wajapozaa nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana. Efraim ni nani? Efraim ni watoto wa Yusufu, ni kabila ambalo lilihusishwa pamoja na kabila 12 za Israeli, ambapo Yakobo akasema ya kwamba haya makabila ambapo ni huyu Efraim na Manase watahesabiwa kati ya watoto wake. Efraim na Manase walikuwa ni watoto wa Yusufu, ambaye yule kijana aliyeuzwa na ndugu zake akapatikana Misri. Kule Misri akawekwa ndani, akafungwa na akapitia mambo magumu sana, lakini mwisho wa yote Yusufu akafanywa mkuu katika nchi ya Misri na Farao kwa sababu ya hekima yake ya rohoni na kwa sababu ya uwezo wa kutambua kanuni za rohoni na kuzitekeleza katika nchi. Huyu bwana anaitwa Yusufu alikuwa mtu wa ndoto.
Mtu wa ndoto alikuwa ni mtu wa kuweza kutazama na kuchungulia katika ulimwengu wa rohoni, akaweza kufahamu ni nini ambacho kinapaswa kutendeka ama ni nini ambacho kinatendeka kwa wakati ule. Kwa hivyo ikampatia kapasiti ya juu ya kuweza kufahamu na kuelewa mambo ya rohoni. Yusufu akafanywa kuwa mkuu katika nchi ya Misri. Kwa hivyo huyu Yusufu akazaa watoto wawili wanaitwa Efraim na Manase. Efraim na Manase wakaletwa mikononi mwa Yakobo. Yakobo akaibadilisha mikono yake, akaweka mkono wa kulia katika Efraim, akaweka wa kushoto Manase. Alafu akatamka baraka juu ya hawa watoto, ya kwamba watakuwa wakuu katika nchi, ya kwamba watakuwa wa baraka, ya kwamba wataongezeka na hakuna tatizo wala shida itakayowaangukia. Lakini sasa katika kitabu cha Hosea mlango wa 9 mstari wa 16 tunaona ya kwamba kuna matukio yaliyofanyika katika kabila la Efraim, na tunaambiwa Efraim amepigwa, amepigwa huyu Efraim, mzizi wao umekauka, hawatazaa matunda wajapozaa. Tunaambiwa ya kwamba huyu anayeyaongea maneno haya anasema, nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana. Efraim kabila limepigwa, na kupigwa kwake Efraim tunaambiwa mzizi wake umekauka. Mzizi ni kitu gani? Mzizi ni shikilio ama ni sehemu katika mti ambayo inauzuilia ule mti usiweze kuanguka panapotokea baridi ama dhoruba ama tetemeko la nchi. Kazi ya mizizi ni kuhakikisha ule mti umechukua madini ama maji kutoka kwa udongo. Ule mti unafanikiwa na unakuwa unaongezeka kwa sababu ya mizizi. Kwa sababu mizizi ni shikilio, ndio msingi wa mti ule, ili kwamba ule mti usiweze kuanguka umewekelewa misingi na msingi wake ni mizizi. Mizizi. Kwa hivyo mizizi ya huu mti umekauka. Kama mizizi imekauka, inamaanisha kwamba huu mti hauna njia yeyote ile ya kuweza kufanikiwa ama kuweza kuwa bora ama kuweza kuongezeka ama kumea zaidi ya pale, kwa sababu hakuna shikilio, hakuna msingi. Kwa hivyo Efraim amepigwa, amepigwa kiaina ambayo tunajua kwamba amepigwa na mzizi wake umekauka, kumaanisha hili kabila hakuna tena njia yoyote tunaweza kuona ama dalili ya kwamba hii kabila itasimama tena. Kuna watu ambao wamekuwa katika situation ambayo unawaangalia unajua hawa watu hawatafanikiwa tena. Hawa watu hakuna njia yoyote ya kwamba hawa watu wanaweza kuwa bora ama kufanikiwa ama kuongezeka kwa njia yoyote ile. Efraim amepigwa, mzizi wake umekauka, hatazaa matunda. Kwa sababu amepigwa katika mizizi, amepigwa maeneo ambayo ni maeneo aliyopigwa Efraim. Huyu Efraim hakuna njia yoyote ataweza fanikiwa. Wanakutazama, wamekuangalia sana, na wamepiga ramli, wametoa sadaka na makafara, na wakajua hii familia yako haitaongezeka tena. Wakajua hili kanisa halitafanikiwa, hili hakuna mahali wanaenda. Yani kile walichokifanya wanajua, wana uhakika Efraim amepigwa, mzizi umekauka, wana uhakika hatazaa matunda. Na tunaambiwa penginepo majali itokea kwamba mtoto wake Efraim ama yeyote katika Efraim aponee, azae matunda. Maandiko inasema nitaliua tunda la tumbo lipendwalo sana, ya kwamba bado kuna mauti inafuata Efraim. Efraim ametupiwa roho ya mauti, ya kwamba vitu na mambo katika maisha ya Efraim ama kabila la Efraim lisiendelee, lisifanikiwa kwa njia yoyote ile. Ndiyo matamshi ambayo Farao akaongea na watu wake, akawaambia katika Exodus mlango wa kwanza mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili. Nani wanatendewa kwa akili? Ni wana wa Israeli wanatendewa kwa akili, wasije wakaongezeka, wasije wakashikamana, wasije wakatoka kutoka kwa nchi hii. Wewe unashindwa kuelewa kwa nini inakuwa ni wewe tu, wenzako wanaenda wanapewa kazi, wewe haupati kazi.
Wenzako wameoleka, lakini wewe bado uko barabarani, haujaoleka. Unashindwa watu, yani dada zako wote katika familia wamerudi nyumbani na watoto wao. Wamerudi nyumbani. First born ako nyumbani na mtoto wake. Second born alioleka akakaa mwaka mmoja akarudi nyumbani na watoto wawili. Third born akaoleka, hajamaliza miezi 6 ameachana na bwanake, amerudi nyumbani ni mjamzito. Unashindwa kuelewa kwa nini sasa wenzetu wameoleka wamekaa katika ndoa, lakini sasa sisi tunajaribu, tunajipamba, unapaka makeup jamani, unajimwagia chupa nzima ya makeup, lakini wapi, wanaume hawakuoni. Unajaribu kuvaa nguo fupi angalau wakikuona waone angalau uzuri wako, lakini wapi, ukivaa nguo fupi ndo unaharibu, wanakuita kahaba, wanakuita malaya. Angalia ameanza kujiuza sasa. Unashindwa inakuwaje? Unajaribu njia nyingine, unaenda kutengenezwa nywele angalau uweke staili ya kisasa, lakini wapi, wanaume wanakupita kama magari. Unashindwa kuelewa ni nini kilichotendeka kwangu. Dada zangu wameoleka, wamerudishwa, mimi pia itakuwa vipi? Kwa sababu ni wakati wako umefika wa kuoleka na umepata mchumba wa kukuoa, lakini unashindwa kuelewa sasa itakuwa je, nitapitia kama yale ambayo dada zangu walipitia? Unajiuliza maswali. Katika mafundisho haya kuna majibu ya maswali yako. Maandiko inasema ya kwamba kukakuwa na matukio katika familia ya mtu, na matukio yenyewe ni kwamba ni mambo yanayotembea katika damu ya ukoo. Abraham akawa na bibi, ikafika mahali yule bibi akachukuliwa na mwingine. Isaka akakuwa na bibi, ikafika mahali sasa yule bibi pia anataka kuchukuliwa na mwingine. Unashindwa kuelewa haya mambo ni gani tena haya. Ikafika maisha ya Yakobo. Yakobo naye wakati wake wa kuoa ulipofika akabadilishiwa. Mtoto wa watu akafanyishwa kazi miaka 7 ili kwamba akapate mke. Akafanya kazi miaka 7 tena ili kwamba akapate mke. Amepoteza muda wa miaka 14. Laban alikuwa si mtu wa kawaida. Laban alikuwa ni mchawi, alikuwa anaabudu miungu. Kuna watu ambao maisha yao yameharibikiwa, wasiweze kuelewa ni nini, na wameombewa. Si ati kwamba hawajaombewa, wameombewa, wamewatafuta watumishi wa Mungu, wengine wakaekelewa mikono wakatabiriwa, wengine wakamwagiwa mafuta, wengine wakaingia kufunga na kuomba, na wakashindwa kuelewa hili tatizo kwa nini halijaniondokea. Sikiliza kwa makini. Ephraim amepigwa, na amepigwa kiaina ambayo mzizi wake umekauka. Yesu akaulaani mtini, akasema tangu leo mtu asile matunda kutoka kwa mti huu. Ameulaani. Kwa sababu gani Yesu amelaani mtini? Yesu amefika katika ule mti, anataka matunda angalau ale, lakini ulikuwa sio wakati wa tini. Maandiko inasema sio wakati wa tini, si wakati wa maembe, sio wakati wa machungwa. Mti unakuwaga na majira yake ya kuzaa. Lakini sasa kwa sababu ni wakati wa Yesu, kila kitu kilipaswa kuingia na kutendeka kulingana na mipangilio ya kiungu. Sikiliza, ulikuwa sio wakati wa tini, lakini ni wakati wa Yesu. Yesu alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, maandiko inasema mbingu ikafunguka na Bwana wa majeshi akatamka akasema, huyu ndiye mwana wangu wa pekee ninayependezwa naye, msikilizeni. Ani dunia nzima imeambiwa imsikilize huyu Yesu. Alafu Yesu anafikiria mtini, anafika katika mti huu, anataka matunda. Badala ya Yesu kupata matunda, tunaambiwa Yesu akajibu. Yesu amejibu nini? Anaongea na mtini. Yesu anaongea na mti. Soma Biblia yako. Maandiko inasema Yesu akajibu. Anajibu nini? Yesu anaongea na mti, lakini tunaambiwa akajibu. Akaulaani ule mti. Ule mti ukaanza kuzoroteka, ukakauka kutoka kwenye mizizi, ukakauka. Laana. Jambo limetamkwa katika mti na mti ukakauka.
Je, wewe mwanadamu ukitamkiwa neno kama hilo utakuwa wapi? Kama mti unaweza kukauka, je, wewe mwanadamu? Efraim amepigwa, mzizi wake umekauka, hatazaa matunda. Kuna uhakika ya kwamba huu ni mzizi umekauka. Maandiko yanasemaje? Ya kwamba mti unaweza kuwa umekatwa, lakini at the scent of moisture, kwa sababu ya harufu ya umande tu peke yake, maji maji tu, harufu ya maji, ule mti unaanza kuchipuka tena, unaanza kumea. Lakini umekatwa, si ati kwamba umeng'olewa mizizi. Hapa tunaongea kuhusu mzizi umekauka. Kuna watu ambao walikuwa matajiri sana, walikuwa matajiri. Unasema hii familia hawa walikuwa na pesa sana, hiyo familia ilikuwa na utajiri sana, lakini sasa hivi tunavyoongea ule utajiri haupo tena. Pesa na mali zimepeperuka zikaondoka. Unashindwa kuelewa ni nini kilichotendeka kwa ile familia, ni nini kilichotendeka kwa maisha yangu. Wewe ambaye umerudishwa chini, unashindwa kuelewa fedha zako hamna tena intake ama income, vile pesa zilivyokuwa zinaingia haziingii tena vile ambavyo ilikuwevyo. Unashindwa kuelewa mke wako sasa, kila anapokuwa mjamzito, ule ujauzito lazima yani itatoka. Umejaribu, umeenda kwa physician, umeenda kwa madaktari, unataka kujua shida ya mke wangu ni nini, mbona hashiki, hashiki, ninajaribu lakini mke wangu ni ngumu yeye kuwa na ujauzito. Ule ujauzito inapofika mwezi wa 6 unatoka. Kumbe kuna teknolojia ambayo imetendeka katika familia yako. Kumbe kuna mbinu imefanyika, kuna matamshi yametamkwa juu yako, kuna mambo yamefanyika juu ya maisha yako, laana imetamkwa, kuna madhabahu inatumika juu yako, inatumika juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Mama, imekuwa shida wewe kuwa na amani katika hiyo ndoa. Kijana naye ameingia katika miadarati, ameingia katika mambo ya kukunywa pombe na ulevi, anakunywa kupindukia. Unashindwa sasa, jamani, hawa watoto nimewalea kwa njia ya kiungu, lakini ni nini kinachotendeka kwao? Shetani ni kerubi afunikae. Shetani amekuwa katika ajenda ya kumpiga vita mwanadamu kuanzia mwanzo. Vita kati ya shetani na mwanadamu vimekuwa ni vita ambavyo havina mwanzo na havina mwisho. Lakini nataka nikueleze kitu kimoja, ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye amezidi akili za wachawi, amezidi akili za waganga, amezidi akili za mafreemason na mailuminati. Huyu Mungu ana uwezo na mamlaka ambayo hayana kipimo, na kwamba amejaribiwa. Watumishi wa Mungu wamemjaribu huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa Yakobo, wa Ibrahim, wa Isaka. Wamemjaribu na wakajua huyu ni Mungu wa aina gani. Muulize Farao, atakwambia huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Muulize Nebukadneza ambaye alilishwa nyasi na utukufu wake wote, akashukishwa chini akalishwa nyasi kama mbuzi, kama wale wanyama wa kondeni. Muulize, atakuuliza, atakuambia uhakika huyu Mungu ni Mungu wa aina gani, ambao wakawakamata Shadrach, Meshach na Abednego wakawatupa katika moto. Wale waliowakamata wakaanza kuteketezwa wao kwanza. Wanaume wakaanguka katika moto, wakaamka, wakaanza kujadiliana kuhusu mambo ambayo yatakayotukia mbeleni. Jamaa wamesimama katika moto, wako na mkutano, kuna conference inaendelea katika moto. Nebukadneza anaangalia, anashangaa. Je, hatukuwatupa watu watatu katika moto, lakini mbona wamekuwa wanne? Nataka nikueleze ya kwamba katika kila tukio ambalo umepitia, katika kila jaribio umepitia, katika kila njia umepitia ambayo imekuwa na vikwazo na matatizo, nataka nikuombee siku ya leo, mtumishi wa Mungu. Nataka nikuweke katika nafasi yako ya rohoni.
Wewe ambaye unaamini ya kwamba Mungu anaweza kupingana na wale wamekupinga, anaweza kuwafumba vinywa maadui zako, anaweza kukutetea wewe, mtetezi wako yu hai, atakutoa kutoka kwa mashimo ya kichawi, atakutoa kutoka kwa misingi, kutoka kwa chupa za kichawi, kutoka kwa mikono ya mashetani, akuweke katika sehemu takatifu. Wewe mbarikiwa wa Mungu, wewe pia ni mwana wa Ibrahim, unastahili kuokolewa. Nisikilize kwa makini. Kuna mahali ambapo unaweza kupigwa, mtumishi wa Mungu, ikawa umepigwa kwa aina ambayo kuinuka kwako ikawa ni ngumu, lakini siku ya leo ipo neema na ipo nguvu ya kukuinua tena. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. There is a God in heaven who is able to deliver. Shadrach, Meshach na Abednego akasema, mutupige mawe, musitupige mawe, mututupe kwa moto, musitutupe kwa moto, haijalishi, bado Mungu wa Israeli ndiye atakayeabudiwa. Maandiko yanasema wakamtafuta Daniel kwa sababu Daniel alikuwa na ufahamu kuhusu mambo ya rohoni, na ndiyo haya mambo ambayo tunaongelea siku ya leo, ya kwamba watumishi wa Mungu wengi wanaweza kuhubiri Injili, lakini kunasa antena za rohoni na network za rohoni imekuwa ngumu sana kwao, kwa sababu hata wachawi, hata shetani anajua maandiko. Kwa hivyo wewe kujua maandiko sio tatizo, lakini wewe kujua the opportune moment ambayo Roho wa Mungu anaongea, ambapo Yesu Kristo anaongea na maisha yako, wewe kujua ya kwamba this is my opportunity, hii ndiyo nafasi ambayo Mungu amenipatia nikaweze kuzama katika visima vya baraka, na ya kwamba kuna yule mtu ambaye akasema, mimi ninapojaribu kuingia katika lile birika huwa kuna mtu ananitangulia, na kuna mtu ambaye anaishi maisha hayo ya kwamba wewe unapojaribu kutenda jambo utajipata umeachwa, mwingine amechukuliwa. Yaani wewe unapokuwa karibu na kuoleka, unakuwa karibu na kuoleka, unaachwa, mwingine anachukuliwa. Unashindwa kuelewa, uko karibu kupata kazi, umetuma kila kitu, lakini siku ya kupata kazi unashindwa kuelewa nini kinafanyika. Yaani pesa zinapotea, magari yanapotea, vitu vinaanza kuporomoka, hata huko kazini utashindwa kufika. Kuna watu wako na syndrome ya you are almost there but not there. Nataka nikueleze ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anaweza kuokoa maisha yako. I want to pray for you this day. Wewe unayenitazama katika social media platform, wewe unayenitazama katika network hii ama katika Facebook, wale unaonitazama katika YouTube, nataka nikueleze katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, chochote kile ambacho kimetendeka kwa siri, chochote kile ambacho kimefanyika, iwe ni babu yako, iwe ni mamako, ni mzazi wako alichokitenda kikakuwa kimefichika kwako, wakakudhulumu maisha yako kwa njia moja au nyingine, katika jina la Yesu, kuna moto unashuka juu ya madhabahu hiyo, kuna moto unashuka juu ya kongamano hilo, kuna moto unashuka juu ya hicho kikosi. Waliokupangia maovu yatawapata wenyewe, waliokupangia mauti yatawapata wenyewe, waliokuchimbia makaburi wataingia wenyewe. Nataka nikueleze ya kwamba vita si vyako, vita ni vya Bwana wa mabwana. Nataka nitete nao wanaoteta na wewe, wale ambao wamekukalia vikao, wakachukua mavazi wakapeleka wapi, wakachukua miguu yako wakapeleka wapi, wakachukua majina wakapeleka kwa waganga, kwa wachawi, wanafanya kazi bure. Na watie bidii sana, kwa sababu kile wanachokifanya ndicho kitakuwa chanzo cha mauti kwao. Katika jina la Yesu Kristo, nafuta jina lako kutoka kwa maandishi yoyote yale, yawe ni maandishi ya lawama, yawe ni maandishi ya makosanio yoyote yale, walioandika majina yako wakasema tuone atafika wapi, na waandike sana, lakini Bwana wa majeshi anasema ya kwamba atakipindua, atapindua kile walichokipanga, atapindua, ya kwamba hata nyamaza mpaka pale baraka yako itakufikia katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, nakuja kinyume na madhabahu yoyote ile.
Inayonena jina lako na kuja kinyume na kafara yoyote ile, sadaka iliyotolewa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, hiyo sadaka iporomoke, isiwe na nguvu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuja kinyume na laana, ni matamshi walitamka, wakasema tutaona kama ataoleka, tutaona kama ataolewa, tutaona kama ataoa, tutaona kama atakuwa na watoto, tutaona kama ataishi kwa amani, tutaona kama atafika, tutaona kama ataenda ng'ambo, tuone kama atakaa kwa ile kazi, tuone atakaa kwa ile ndoa muda gani. Yaani wamekuwekelea mipangilio, wakakuwekelea mipaka, waeke sana. Lakini nakuambia kuanzia sasa, yale matamshi yaliyotamkwa juu yako yameporomoka, hayana nguvu juu yako, hayana mamlaka tena juu yako. Unatoka kutoka kwa vifungo vya kishetani, vifungo vya majini, vifungo vya madhabahu na lawama ambazo wamekuwekea. Chochote kinachokuwa ni mafuatilizi yanakufuatilia maisha yako kuanzia cha sasa, kikuache, kikuachilie katika jina la Yesu. Ni magonjwa ambayo yamekuwa sasa si magonjwa tena, yamekuwa sasa ni wenzako wanaishi pamoja na wewe. Kuna watu ambao magonjwa yao, umesikia umeenda mahali ukaambiwa, ule ni ugonjwa wake, huwa yuko hivyo. Ni ugonjwa wake, huwa anakuaga namna hiyo. Yaani wamekuzoea. Wamekuzoea. Yaani wewe na ugonjwa mmekuwa ni maneighbors, mmekuwa ni kama maroommate, mnaishi, mnashare mwili mmoja. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, magonjwa ya kutumwa na kujituma, magonjwa ya kishetani, magonjwa ni mapando ya kishetani ama ni uchawi umetendeka kwako, uporomoke katika jina la Yesu Kristo, ukuondokee katika jina la Yesu. Nafutilia mbali magonjwa ya kishetani, nafutilia mbali magonjwa yanayotembea katika damu ya ukoo, nafutilia mbali magonjwa na lawama zote ambazo zimewekwa katika ukoo wako. Chochote kile ambacho shetani anakitumia kama point of reference ili kwamba kaweze kupigana na wewe, nasema kwa jina la Yesu, ninapinga, ninakuweka katika kiti chake, katika kiti cha hukumu, na ninakuondoa pale walipokuweka katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi aketie juu ya makerubi apambane na madhabahu hizo, avunje madhabahu hizo, avunje irizi zao, avunje kongamano zao, mikutano yao iporomoke, mikutano ya wachawi na waganga iporomoke, waanze kukulana wenyewe. Hakuna sadaka wataichukua kwako tena, hakuna mtu ataangamia kwako tena, hakuna mtu anakufa mwaka huu, watakula kwao. Nasema itakula kwao, kile kitu wanachojaribu kukitenda, nasema itakula kwao, itakula kwao. Wataanza kumezana wao kwa wao, wataanza kuzikana wao kwa wao katika jina la Yesu. Bwana akutoe katika mashimo ya kichawi, Bwana akutoe kutoka kwa laana, akutoe kutoka kwa vita, akutoe kutoka kwa vita vyovyote unavyopitia katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, nataka ninene baraka kuanzia leo. Wewe unapotoka nje, jua na mwezi na nyota zikawe baraka kwako. Unapotoka nje, ardhi kazae matunda kwa ajili yako. Unapotoka nje, chochote unachokishika kifanikiwe. Unapotoka kwenda nje, nasema popote miguu yako itakapokwenda utapendwa katika jina la Yesu. Ubarikiwe mashambani na mjini. Ubarikiwe wewe mtumishi wa Mungu, ukaitende kazi ya Mungu pasipo na kung'ang'ana. Fedha na mali na utajiri zikakutafute katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hakuna kung'ang'ana tena katika maisha yako, hakuna pingamizi juu ya destiny yako, hakuna vita juu ya watoto wako, hakuna vita juu ya ndoa yako, hakuna vita juu ya jamii yako, hakuna vita juu ya masomo yako, hakuna vita juu ya kazi yako, hakuna vita juu ya mwenendo wako. Leo hii lawama zote zimekuondokea. Vita vyote na kesi zote zilizowasilishwa katika ulimwengu wa rohoni zimekuondokea. Majini wote walioweka kambi katika nyumba yako, katika familia yako, hawa majini wakaepukane na wewe, wakuondokee kwa jina la Yesu, na wakemea kwa damu ya mwanakondoo, in the mighty name of Jesus. Basi mtumishi wa Mungu, wewe unainitazama, umeangalia familia yako ukajua kwamba hii familia yangu mimi ninachopitia, ninapitia yale mambo mtumishi wa Mungu anayoyaongea. Inaweza kuwa ni laana, Inaweza kuwa ni laana ya madhabahu, inaweza kuwa ni uchawi umetendeka katika maisha yako. Unaposikiliza ujumbe huu, usikilize ukijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukuokoa. Haya maombi nimeomba yanatosha kukutoa pale ambapo umewekwa. Kama umeusikiliza huu ujumbe vizuri kwa makini, haya maombi nimetamka juu yako, haya ni yanaitwa declaration. Nimetamka declaration juu ya maisha yako, na iwe hivyo, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Hapo juu kuna namba ya WhatsApp. Wewe ambaye uko na matatizo, wasiliana na mimi kupitia WhatsApp. Kuna namba ya WhatsApp iko hapo juu. Niambie unapitia nini, tuweze kuongea. Niko tayari kusikiliza wale watu wenye shida, wenye matatizo. Utaongea na mimi through WhatsApp, wasiliana na mimi. Kuna watu ambao wamekuwa wameniandikia message, kuna wale nimewajibu jana, kuna wale ambao nimewajibu usiku, na naona wanafanikiwa na wanafurahia kwa sababu wamepata njia ya kutoka kwa shida na mikosi ambayo wamekuwa ikiwaandama katika maisha yao. Mungu awabariki sana wale ambao wanazidi kuandika message zao, na napata message zenyu, nawasiliana na nyinyi kupitia video call, wengine nawasiliana nao kupitia audio ambayo ni WhatsApp audio call. God bless you so much. Wengine wananipigia simu, Mungu akubariki sana. Wale ambao wako online, God bless you so much. God bless you. Naona kuna watu wananitazama. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, Mungu akuinue, Mungu afanikishe njia zako. Mungu akaanze kuachilia matunda ya baraka yako yakaanze kuonekana juu yako. Favor ya Mungu ikawe juu yako. Kuna namba iko hapo, hiyo ni namba ya giving, ya offering. Offering, sadaka yako inatumanwa katika hiyo namba. Kuna namba ya WhatsApp na kuna namba ya offering. Namba ya offering unatuma sadaka yako. Wewe ambao umeamini ya kwamba hili neno nimetamkiwa siku ya leo litafanya kazi juu yangu, tuma sadaka yako, namba iko hapo. Hiyo namba yangu ya WhatsApp, wale ambao wameniandikia message, nikitoka hapa kwa platform naendelea kuwajibu, na najua Mungu anawabariki sana. Wale ambao wako Nairobi, msiwe na wasiwasi, nitakuja Nairobi. Nimeona message zenyu, nitakuja, nitakuja, msiwe na wasiwasi. Bado tunafanya mipangilio, mambo ikikuwa tayari nitafika kwa wakati wa Mungu. God bless you so much. Wale wa Bungoma, nimepata message zenyu, nitafika kwa wakati wa Mungu. Mnapojiandaa mkiwa tayari, nipigieni simu, alafu tutapanga na watu wataweza kuhudumiwa. Niko hapa kwa sababu yenyu. Sisi tunaitwa watumishi, watumishi sio viongozi wa Mungu, tunaitwa watumishi wa Mungu. Kazi yetu ni kutumika. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tumetumika kwa ajili ya maisha yenu, na ndivyo tunavyofanya hii kazi. Mungu anawabariki watumishi wake. Kwa hivyo God bless you so much. God bless you. Tukutane wakati mwingine tena ili kwamba tukaweze kupata mafundisho zaidi. Wale ambao wamekuwa wakiulizia kuhusu mafundisho kuhusu ndoto, msiwe na wasiwasi, nitafundisha kuhusu ndoto, kuhusu majini nitafundisha pia, kuhusu mambo ya uchawi yanayofanyika nitaweza kureveal vitu vingi sana na mtabarikiwa sana. God bless you so much. God bless you and have a powerful day in the mighty name of Jesus. This is your apostle Eliud Nzafila. God bless you so much. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Wale wanaoniombea nashukuru sana, Mungu awatie nguvu zaidi. Kuna watu wananiombea naona, Mungu akubariki sana. Maombi yako yanafanya kazi, maombi yako yanafanya kazi, mtumishi wa Mungu. Zidi kuniombea na Mungu anakwenda kutenda mambo makuu. I love you so much. God bless you so much. Until next time, in Jesus' mighty name, amen. God bless you.